Mnyama Simba analiwakilisha taifa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini wako wapinzani wenu pia Young Africans. Tutegemee kuona timu zote mbili msimu huu zinafuzu tena kwenda robo finali ya ligi ya mabingwa?
Hapana, hapana,
Hapana, unamaanisha nani anabaki?
Yanga anabaki.
Ah, Dokta.
Kwanza sosi, nikwambie kitu, Yanga ndio timu pekee kutoka Tanzania ambayo imepangiwa timu kundi tunasema kundi jepesi kuliko timu yoyote.
Gumu gumu. Eh?
Umeelewa? Yaani Yanga ndio timu pekee kutoka Tanzania katika timu nne ambazo zinacheza group stage hatua ya kombe la shirikisho pamoja na ligi ya bingwa.
Ligi ya mabingwa.
Ndio timu pekee ambayo imepangiwa kundi jepesi kuliko timu yoyote. Na nimesema, nimeelekeza au niseme nimeshauri, kama Yanga msimu huu asipofuzu kwenda robo finali kama msimu uliopita walishindwa kufuzu, hasira zao zikakimbilia kunipiga. Umeelewa vizuri? Wakishindwa kufuzu wanatakiwa wapewe adhabu ya kuchapa viboko viwili asubuhi na jioni, wachezaji na viongozi wao na benchi la ufundi. Yaani asubuhi wakiamka viboko viwili na jioni wakati wa kulala viboko viwili kwa siku 7, kwa sababu ni uzembe wao tu umesababisha waiaibishe taifa letu la Tanzania.
Wako Waarabu watupu kwenye kundi lao.
Vyote vibonde brother. Yaani unapozungumzia Waarabu nani?
Ahli.
National Ahli saizi hatishi.
Eh?
Makali yake ameshisha misimu 4 iliyopita.
National Ahli atishi.
Kwa sasa hatishi. Mimi nimeshawahi kuwa kuongoza group la yupo National Ahli. Mkali kama chui mwenye njaa ya siku 5. Unaweza kwenye peak, yupo kwenye performance kubwa, kwenye kiwango kikubwa.
Chini ya Pitso Mosimane.
Chini ya kocha mkubwa Afrika Pitso Mosimane, mimi nikaongoza group stage. Nyuma ya National Ahli, mimi nafasi ya kwanza alama 13. Benjamin Mkapa anapigwa kama ngoma. Unanielewa? Sio National Ahli mchekea.
Yuko FAR Rabat kwenye kundi lao.
Hii National Ahli ambayo hata Sinza Star sisi tunashinda.
Eh?
Kwa Sinza hii National Ahli, Sinza Star tukijipanga vizuri tunawagonga kabisa. Una FAR Rabat, timu ambayo imepoteza direction, timu ya kawaida sana. Ina Waarabu koko wa Singida. Hivyo utafananisha na Petro Atletico kutoka Angola.
FAR Rabat.
Utaifananisha na Stade Malien, mchezaji wao mkubwa na miaka 24. Huwezi brother.
Yuko JS Kabylie pale.
JS Kabylie Mwarabu koko kutoka Singida, ni Waarabu wa kawaida hawa ambao hawana meno ya kung'ata. Ni kama nyoka kabisa. Ni timu ya kawaida sana. Yaani kwenye group la Yanga ndio unamuona ni Yanga tu peke yake ndio ana kaunafuu, labda anaweza kaunafuu nafuu. Ndio maana nasemaje, asipofuzu achape viboko kwa sababu hana sababu za kutokufuzu. Ni kundi jepesi. Hili kundi ningepangwa Simba. Simba ingepangwa na hili kundi la Yanga. Asubuhi sisi tungetangaza matokeo, tungeshinda nje ndani, tungefuzu kwa alama 18.
Kwa Ahli hujawahi kushinda pale.
Angepigwa nje ndani. National Ahli nje ndani nakwambia.